Tunavyoona sasa inavyoonekana kwamba wenye viti na madiwani ndio watu wanaosimama kwa niaba ya wananchi, ndio wamechaguliwa na wananchi kuwawakilisha. Wao pia katika baraza lao walishawaitangaza kusitisha kushirikiana na serikali.
Yeah.
Baada ya hapo serikali nayo sasa, kwa sasa mkuu wa wilaya ambaye anasimama kama rais, kama anawakilisha picha ya rais, na yeye pia kajibu kwamba hatashirikiana. Kwa maana hii ni kwamba serikali na wananchi vimegoma kushirikiana, kwa sababu wale wanawakilisha wananchi wamegoma kushirikiana na serikali, serikali imegoma kushirikiana na wananchi.
Yeah.
Sasa hapa tutasemeje kuna mji au kuna nchi ya Tanzania ambayo kuna yaani hapo tutakuwa tumeshauondoa Utanzania. Nyie sasa kama viongozi pande zote mbili mnalizungumzieje hili sasa? Yaani wananchi sasa watakuwa ni watu gani? Watakuwa wako wapi?
Kwanza niombe, nilikuwa nataka niliweke wazi. Ndugu waandishi wa habari, kuna jambo moja hapa ambalo hata Watanzania wajue na hasa watu wa Tunduma wajue. Unajua kinachosumbua hapa, ukisoma ile barua ni majibishano ambayo leo ukiangalia majibishano ya Trump
Korea.
na Korea, ukimwangalia Mkorea, yani Trump akisema tu kidogo, Mkorea anakuambia hana akili sawa na kichaa yule. Lakini ukiangalia kwa undani unaona kabisa Marekani anaweza akapiga yule mtu kwa dakika chache. Lakini unajua kwa nini? Trump anajua kabisa kwamba watu wangu 10 hapa watazurika, huyu ni kichaa, nikimpiga moja anaweza vurumusha kombora hata 50. Watu wangu wakazurika hata 10, lakini nitampiga. Lakini hao 10 kwangu ni wa muhimu sana. Anaamua kupuuza, ameondoa ile nguvu aliyotaka kutumia, anakwenda sasa kidiplomasia, anaamua kuziba mazi ya mambo yasifike kwake. Amebadilisha vita ile kwa sababu anajua watu wangu 10 watakaoathirika kwangu ni kosa kubwa sana kama kiongozi. Nimeona nitoe mfano ili mjue ambacho kinatusumbua hapa. Kinachosumbua hapa, huyu mkurugenzi ni nani? Mkurugenzi amekaa kutekeleza, anateuliwa na rais, na rais amesema Magufuli wazi kwamba nimekuteua mimi kasimamie, hakikisha unasimamia ilani ya chama. Na akamteua mkuu wa wilaya akiwa anaaminisha kabisa, nenda ukasimamie utekelezaji wa ilani ya chama. Lakini unapoikuta eneo ambalo Chadema imechukua mwenyekiti au meya ni wa Chadema na madiwani wanazidi wa Chadema, nao pia wanataka wahakikishe wanasimamia ilani ya chama kilichowaweka pale, kwa sababu wakati wa kuomba kwenye kata 15 kila chama kilisimama kikauza sera zake. Chadema ikauza sera, CCM ikauza sera. Mwisho wa siku ikaja kuonekana sasa wananchi wamefika mahala wakasema, hao waliopitia kwa tiketi ya Chadema ndio wanafaa waongoze hapa. Si kama naeleza vizuri. Kwa hiyo nini maana yangu? Leo hii tunapozungumza kuhusiana na utekelezaji wa hizi ilani mbili, leo mkurugenzi anapoambiwa na baraza la madiwani, tumekaa kwenye mtaa au kata ya Maporomoko, tumekubaliana uwanja wa mpira utakuwa hapa, lakini huyu mwingine anakuja anasema hapana, kinachokwenda kufanyika Maporomoko kikitekelezeka na wamesema kule, ina maana itaonekana hawa ndio wamefanya. Sasa na mimi nasema pale hapana, nakwambia wewe, nenda kwenye kikao cha CMT kabadilisheni hilo eneo liondoke pale. Mimi ndio niliyekuajiri, mimi ndio nayekulipa mshahara. Ukibisha utakaa masaa 48. Sasa mkurugenzi ataenda wapi? Wewe mwakilishi wa wananchi umetumwa na wananchi upeleke kero yako, ambaye kule unamkuta mkurugenzi na timu yake, ambaye naye pia anaipeleka kwa ngazi ya juu, ikishakwenda juu na kwenda taifa. Sasa kinachosumbua hapa, mvutano huu ambao tunauzungumza hapa, unafika mahala leo unamuondoa mwenyekiti ambayo ndio nembo ya wananchi. Ndio nikasema sisi tumekaa, unapoongea na mimi unaongea na wananchi, unaponikaa na mimi umekaa na wananchi.
Lakini sisi kwa hekima kubwa tumewaambia madiwani kwenye kikao tukiwa nao kwamba tunachotegemea sisi kama wenye viti, kwa kupitia barua hii ambayo leo mnatuambia hamtakuwa na vikao tena, wala vikao vya ODC havipo, sisi mawazo yetu yatabaki huku huku. Tunakuja kwenye ofisi yetu kwetu tunaikuta ofisini, watendaji wanasema hii barua imewafanya nyinyi mtengane. Kwa hiyo maana yake umeondoa wananchi wasilete kero zao, mtu wa kupeleka matatizo ya wananchi kwenye chombo chao ambacho ni serikali inayotakiwa iwajibike kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii, kwamba mamlaka yoyote ya serikali, serikali hii itawajibika kwa wananchi. Sasa leo hii huyu ambaye amekuweka unamkataa, maana yake unataka hao watu watoke wazungumuze, wawaambie wananchi, alafu wananchi wachukue adhabu dhidi yao. Sasa kwa sababu tunaitaka Tunduma yenye amani, tunaitaka Tunduma isiyotaka kumwagwa damu wala karanga wala kiazi cha mtu, tumeamua kuhakikisha tunalimaliza hili jambo kwa kujadiliana. Kwa kweli kabisa, kwa kauli hii, maana yake wananchi wasiitwe kwenye mikutano, usijadiliane. Ndaitisha mkutano mimi wa nini? Nikichukua nampelekea nani? Maana yake kukae kimya. Kwa serikali itafanya kazi zake kimya mpaka pale barua hii sasa itakapokuwa imekamilika malengo na kutangaza rasmi sasa kwamba tumevunja baraza la madiwani, itaundwa timu maalum. Sasa huko kuvunja baraza sijajua mimi kanuni ikoje, inasema nini, kwamba ili tuvunje halmashauri ni sifa zipi zinazopelekea kuvunja halmashauri. Sijajua ni pamoja na hii ya kutamka jukwani kwamba simtambui mkuu wa wilaya, kama imo inaweza kafikia huko, basi tunasubiria hilo.
Sawa. Naam, hapa hapo katika maongezi yako kuna kitu nimekiweza kukipata, nataka nijue kwamba swala la kuvunja hiyo halmashauri kumetokana na kunavyoonekana sasa katika maelezo kunaonekana kama kuna mambo fulani ya usiasa katika kutekeleza majukumu ya kichama, kwamba mtu kapewa malengo kutekeleza ilani pia.
Ndio.
Sasa kama katika kutekeleza ilani, naamini sijui labda kwamba Tunduma haina hata mwenyekiti mmoja wa chama tawala, na kama yupo naye amepewa nani hiyo hiyo penalty, na kama wapo tena, je, hakuna hata diwani mmoja katika halmashauri nzima wa chama tawala, na kama yupo naye pia yupo kwenye penalty hiyo?
Nilikushukuru tena, nikushukuru sana. Hivi unavyotoka hapa natakiwa utafute mtaa mmoja wapo ni Wanero, yuko mwenyekiti Kaloleni.
Nero, Kaloleni,
Mkitoka hapo mtafute naye, yawezekana mwenzetu amesema wewe piga tu, kwa sababu kauli iliyopo pale ni kwamba mwenyekiti wa mji alitamka kwamba na madiwani 14 wa kuchaguliwa na wenye viti 48 ambao nitawaambia pia wasikupe ushirikiano.
huyu hapa.
Sasa imani yangu kwa barua hiyo na kwa maelezo hayo ni kwamba wamechaguliwa tu wenye viti waliopitia tiketi ya Chadema, wasipewe ushirikiano. Sasa ndio ninapotaka kujua kwamba kwa kauli ile wanapofanya kazi pale halmashauri wana uchama, sijajua kama imetoka kiuchama, lakini ili tupate uhakika, mtakuwa vizuri mkitoka hapo mkampata mwenyekiti wa Nero na Kaloleni ili mumuulize, wewe na wewe barua ile ambayo wenye vitu wenzao ipo kwenye maeneo yao na wewe unayo, itakuwa ni vizuri zaidi. Hapa nikilizungumza nitakuwa ni muongo, au mwenyekiti mwenzangu wewe una taarifa hiyo?
Hili ni kweli sina taarifa, ila kwa mujibu wa taratibu kwamba unapofika sehemu nasema nimekataa ushirikiano, kwa sababu hata yule wa chama kingine anategemea meya ambaye yupo madarakani. Kwa hiyo shida zote tunakaa pamoja. Tunaposema mwenyekiti wa chama kingine, kwa mfano yuko Kaloleni, mimi niko Danida, yeye yuko Nero, yeye yuko Kaloleni, lakini tuko kata hii. Mambo tuliyopanga yote kwa pamoja, tulipanga kwa pamoja kwa ujumla kwamba tupendekeze soko Tazara, tulikubaliana kwenye ODC yetu. Kwa hiyo wa Chadema alipendekeza, wa CCM alipendekeza. Kwa hiyo naye limemkamata. Kwa hiyo wote limetugusa.
Asante. Na.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like JTV.
Habari kiganjani mwako.
Sawa.